Mambo ni mazuri kinoma sana unapokuwa na DJ Junior. Tunaendelea kusonga mbele na kitu inaitwa The Defender. Mzee sasa alikuwa ametulia zake, wakati mama anaamua kupiga simu kwa bwana Rockboy. Rockboy huko alikuwa anawaza wale wanaondoka. Mama anaambia Rockboy, mwanangu, njoo nyumbani, tuko kwenye matatizo makubwa. Naomba umwache Tangoli kwa sasa. Grelo amekuja hapo anataka kutetea balaa. Yani inabidi tuwe pamoja. Tunakuja nini? Familia ya Grero. Njoo nyumbani bwana haraka. Okay, sawa mama, anakuja nyumbani. Lakini nahitaji kukamata vitu fulani vya msingi hapa. Nyinyi mnaweza mkaendelea tuko, anaambia uwe nyumbani. Yeye inabidi awafuatilia watu walioondoka. Kwa sababu akijaribu kuacha tu jamaa atamkosa Tangoli, na Tangoli atakapokuja kugundua habari zake atakuja kumuua. Kwa bora kwanza mmalizane na Tangoli, alafu wanafamilia atadili nao baadaye, kwa sababu ana imani wanajiweza. Sasa yeye ikabidi aanze kufuatilia gari iliondoka hapa na Tangoli, yani washikaji zake na Tangoli. Sasa wakati huo kumbe jamaa waliamua kukaa pembeni, hawakuondoka. Kwa hiyo jamaa akajua anafuatilia, sawa, wao wakaanza kumfuatilia kwanza ili wamjue huyu jamaa anaenda wapi. Anaenda wapi? Kumbe ilikuwa ni mtego. Mzee Lamoni ana akili nyingi sana. Wakati huo tayari Emily umeweka pesa kwenye gari. Wewe Devina, haraka faster. Jamani hatuwezi kuondoka bila Lockboy. Wewe mwambie atufuate bwana, tunakoelekea. Bando jamani, bando jamani. Wewe tutakufa. Tuondoke. Grelo anaweza kuja kutukamata hapa ikawa bala, mwanao hawezi kufa hapa. Wewe boy, subiria hapa wanaume wanavyokuja waoneshe kwamba wewe ni noma.
Yes, boss.
Yes boss. Kwa wewe ndo akaambiwa abaki kwa yeye ndo chambo. Wewe hem twende bwana. Mama anawaza hapa akimwacha mtoto wake atakuja kuuawa, anaogopa. Anajua kabisa mtoto wake kamess up na long person. Hey, yani na mtu ambaye sio sahihi na amemkosea sana Tangoli. Yaani jamaa wanamfuatilia, wanataka kujua wapi anakoenda. Pi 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 pi. Anaambiwa easy, taratibu. Taratibu, tulia kwanza. Huyu jamaa bwana akaanza kupiga simu.
Ba't di mo sinasagot?
Eddie boy, bwana upokee simu. What the hell? Alikuwa anampigia simu bwana Eddie boy. Anakuja kuangalia hivi kuna gari ile pale. Hoho. Anashtuka kumbe washikaji wanamfuatilia. Oh, kumbe mnanifuatilia wajinga wakubwa nyie.
Mandar ulit.
Oya.
Sundan mo.
Jamaa mfuate. Mshikaji yule anaondoka. Sasa anakuja kushtuka, wa jamaa wamenishtukia hawa. Wataniletea balaa. Ni wapumbavu wakubwa nyinyi. Mlizani kwamba mnaweza mkanidanganya mimi eh? Tangol. Huyu ni Lockboy, ni mtu wa tofauti. Hamniwezi nyinyi wapumbavu. Mimi na hatua mbele nyingi. Pumbavu familia nzima nyinyi nitawaua. Jamaa ameshashtuka kwamba wajinga wanaleta balaa. Upande wa pili huko wewe Ntenge.
Sigurado kasama
Jamani yule si jamani ni Emily yule.
Si Divina.
Ina maana yule ni Devina.
Katago ang traitor na yan.
Ina maana mshenzi hapa ndipo alipokuwa anajificha. Pale pale gari zile zikaondoka. Kwa hiyo jamaa aliamua kuondoka, ambaye wafuate.
Tigil hanggat di natin nahuhuli ang babae niyan.
Lazima tuhakikishe tunamkamata yule mwanamke.
Ang ginawa nila kay Tanggol.
Kwa kile alichofanya kwa Tangoli lazima tuanze nao na wao. Yaani sasa hivi tunamalizana nao tu wote maadui zetu. Sasa balaa linaendelea hilo. Pale pale shughuli inaendelea kuwa nzito. Familia ya Devina sasa iko hatarini pamoja na mara ghafla binivua wenyewe wamefika. Lakini wamefika muda umeshaenda katika hii familia. Eh bana, piga hodi. Eh bana, huyu jamaa anakuja kufungua katika familia ya bwana mkubwa, kuangalia tu. Akachezea chuma babake. Anakuja kuwasha moto babake hapa. Ingia ndani babake. Walikula shaba walinzi wote walikuwa wamesalia salia humu ndani. Pigwa chuma wote. Na lengo hapa anatafuta Devina pamoja na Brando. Eh bana, wanapigwa chuma tu babake. Walinzi wote walikuwa wamesalia hapa wanaanza kutana na balaa. Ni balaa zito babake. Mkito anaendelea humo ndani. Jamaa anawapa vitu babake. Na yeye akapewa nyingi eh. Lakini pale pale Johnson kamisha mnasa. Anambana anamwambia, beba mashine hiyo. Search kila sehemu ya nyumba. Tafuta aliyesalia, uwa mtu yote aliyebaki. We mpumbavu. Msako unaendelea humu ndani, hakuna mtu, watu walishagondoka kitambo. Yaani wale wamefika wao, watu wameshaondoka. Angalia huko, angalia kila sehemu. Msako unaendelea. Brando ameshasepa.
Bana mzee, huko hakuna chochote. Hamna chochote. Pumbavu yasema haraka. Kichapo kinaendelea. Bosi wako yuko wapi? Pigwa sana huyu jamaa. Pigwa mno. Utaki kusema eti eh? Unasema usemi, anaambia enough. Hawaji kukuokoa hawa wajinga. Maisha yako sasa hivi ni ya kwangu. Kwa hiyo so talk, naomba ongee. Jenson anamuuliza asema. Sema. Jamaa akanyimwa pumzi kwanza, akawekwa ndani ya maji, ananyunyuliwa tena. Sema haraka. Jamaa mbishi. Wakamtikisa risasi za kwenye miguu. Sema haraka mpumbavu mkubwa wewe. Afu akakanyaga jela bichi ile. Wako wapi? Wako wapi? Bosi wako yuko wapi? Wameondoka, wameelekea ndani ya junkyard, sehemu ambako kuna magari yale ambayo yale magari mabovu mabovu. Sehemu moja hiyo. Kwa hiyo jamaa akatoboa asili maskini. Shenzi kabisa. Haya. Mnyanyueni huyu jamaa. Ananyanyuliwa. Ameshasema wale wanapoenda. Sasa naona una hata hivyo. Haya. Tunaondoka. We mpuzi. We mshenzi. Kamata ya kichwa babake. Ah, huyo ndio Jason babake hafai. Kiwalata wa bwana mkubwa anaitwa Miguelito. Sasa wanafuatiliwa nyuma. Huko ndani ambaye haraka Emil. Ibana, usijali, Lockboy yuko njiani najua.
Sama tayong alis ng bansang ito.
Kila kitu kitakuwa sawa.
Importante ngayon.
Cha msingi kwa sasa tunalinda pesa zetu, maana pesa ndio jambo la msingi. Najua hilo Brando.
Tagal ko na ng paghanda. Ang kailangan ko lang sa
Haya, anachotaka sasa hivi ni kujua tu kitu kimoja, ni kulindana mpaka dakika ya mwisho.
isa hanggang tayo ng
Mpaka dakika ya mwisho tutakapokuwa tumeondoka katika nchi. Usijali. Tena sasa hivi inabidi tupendane kuliko hata mwanzo. Maana ni wakati wa shida, wakati wa kusaidiana huu. Mambo ni mazito babake. Hii hapo gari inatembea.
Ang bahay ni Divina.
Anasema sasa huyu mpumbavu huyu Bernard pamoja na Devina wanajuana au pengine labda kuna kitu.
Taon lang.
Lakini tumempata Devina, anasema uko sahihi.
Dapat makulam.
Tusiruhusu watu wakaondoka. Tunawafanya walipe kwanza kwa usaliti aliofanya huyu Devina.
Kataksilan nila
Kwa wanaanza na Devina kwanza kwa sababu tayari kajipendekeza. Huyu mama yuko hapa anawaza yule kubwa yuko wapi? Mambo ni mazito. Wakati gari inaenda mdogo mdogo namna hii hapa. Wanaelekea katika sehemu ambayo ni maficho yao ambako walijua wazi kabisa huku ni sehemu rahisi wao ya kuweza kujificha na hakuna mtu atakayeleta shobo. Bana wakafika wakapiga pause kwanza hapa. Shusha kioo kwanza. Wanaangalia wa jamaa wanaingia wapi. Mbona wanaingia sehemu moja hivi ajabu ajabu hii. Na pale kuna walinzi wa kutosha. Mzee bwana akashuka akatumia binocular kuweza kuangalia ya kwenye bunduki pale kujua pako vipi pale. Alivyoangalia akaona kulikuwa kuna watu haya.
Masyadong kuta ni Divina.
Naona ulinzi wa kutosha, ni kama kempu hii.
Natin ang galawan.
Nafikiri acha tuangalie. Hii ndio wanaita junkyard ambako magari mabovu mengi yanakuwepo hapa yanatupwa tupwa. Na ndio maana Devina alikuwa anafanya biashara ya magari mabovu, kumbe mengine alikuwa anatoka huko yanarekebishwa kidogo. Ndio hivyo. Hapa ndipo magari yanapotupwa yani.
Boss, kailangan natin lumusot.
Inabidi tuvamie sasa bosi. Au wakati wako na mtu yuko katika hatari. Kaangalia. Sasa huyu jamaa baada ya kuona kwamba wale wajanja wamevunga kukimbia, akamtafuta mamake na Iteng na watu wa karibu na Tangoli. Kule sasa anakuja kuangalia akamwona yule askari ambaye ni askari wa karibu na Tangoli. Akaona ngoja nianze naye huyu huyu. Oh Mungu wangu, vipi uko sawa? Hello baby girl. Binti kukumbuka huyu ndio yule mshenzi alikuwa anataka kumliambia sasa vipi? Leo tumekutana. Sasa upande wa pili huku maandamano yanakolea, watu wamejikusanya, wakati Devina ndio hivyo tena. Hawezi wakatufanya tuondoke kwenye madaraka. Anasema mimi sijali nani atakayeweza kuleta balaa, nitatumia nguvu na sitatoka kwenye madaraka. Wakati huo sasa wanaambiwa wasubirie kidogo. Pale pale moto ukaanza kuwaka. Anasema ni watu wa Grero hapo huku. Washa moto babake. Bana balaa likaanza. Pesa zinaanza kumwagika. Bana mama chukua pesa kidogo tusepe. Nenda mtoto anamsubiria mtoto. Mtoto pale pale Brando amekutana na mzee mzima anaitwa Lamona. Lamoni sasa hivi anabonda. Bwana we usitume mtoto. Huyo anaenda huku akakutana na jini. Jini limenyanyuka sio liliponaje babake. Bana amekuja na katapila ambia nakuwa. Ehe. Leo mtu na adui yake Tangoli. Nionee huruma, nikuonee huruma wakati unanisaliti. Kamata hiyo babake. Habari za Devina sio atapona humo.
Salia na mimi katika picha safi inaitwa FPJ's Batang Quiapo. The Defender inaendelea kurindima.